Klabu ya Yanga.
Ya Yanga
Sababu unajua huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote.
kwenda sehemu nyingine.
Yaani utoke sehemu moja ulikuwa unapewa shilingi 50,000, uende sehemu ya pili unapewa shilingi 50,000.
Yes. Okay.
Anayehama siku zote na hasa kwa kuhitajika, maana yake panakuwa pana ofa na vitu vingi vya ambavyo vya ziada kuliko kule alikoweza kutokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni issue ya financial muscle.
Kutokea, okay.
Kwamba Yanga kwenye siku za karibuni wametengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuaccommodate wachezaji wao na inaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wengi wanatamani kuja kwenye klabu ya Yanga wakiamini kwamba watakwenda kupata vitu vingi, privilege nyingi ambazo maeneo waliopo hawawezi kuzipata. Jambo la pili ambalo unaweza kwenda kulizungumzia katika hilo swala, utakwenda kuzungumzia success, kwa maana mafanikio yale ya kimataji, zile trophy ambazo wako nazo. Yanga kwenye siku za karibuni wameweza kudominate makombe yote ya ndani almost kwa miaka 4, na wachezaji wengi wanapenda kuchukua makombe kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
So ukienda kwenye timu ambayo kwenye kila msimu inaondoka pasipokuwa na kombe na uoni pengine mipango mikakati ya makusudi ya kuweza kufikia malengo kwa haraka, wengi ambao wanakuwa wachezaji ambao wana ndoto kubwa, wana malengo makubwa, huwaga wanatamani. Hapa kati tunakumbuka kuna baadhi ya nyota walikuwa wanatakiwa na Manchester United, akakwambia hapana, siwezi kwenda kwa sababu sioni Manchester ikiwa ina mwelekeo mzuri, sioni wakiwa wanachukua makombe na pengine sioni wakiwa tena nguvu ya kuweza kushiriki kwenye klabu bingwa barani Ulaya.
Yeah. Ndio, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Niko hapa Chifu Zobane kama Zumfela kwa maana ya Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu hasa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani usajili wao? Mambo yanakwendaje? Basi ungana nasi ili tukujuze kile ambacho tumekuandalia, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Nkolomboka Vin. Hiki ni kinywaji baba lao kweli kweli ambacho kwa sasa kimeingia sokoni na kinafanya vizuri mno, na hiki ni cha kujivunia hasa kwa sisi ambao tunapenda vitu vya asili visivyokuwa na kemiko, kwa sababu Nkolomboka Vin bwana yenyewe imetengenezwa kwa tone la asali asilia kabisa, na ndio maana tunakuambia bwana Nkolomboka Vini ni nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Kwa hiyo fuata kile ambacho kiko bora zaidi, na ili upate kilichokuwa bora zaidi, basi Nkolomboka Vin utakuwa umefata na kupata kilichokuwa bora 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 zaidi. Ni kinywaji kipi ambacho kwa sasa kinaingia, lakini pia kinafanya vizuri kwa maana ya wewe mfanya biashara pia unaweza ukaweka oda yako, ukaweka mambo yako vizuri ili uanze sasa kusambaza kwa watu wa enjoy ladha halisi, wa enjoy pia kinywaji halisi, wa enjoy pia tone la asali kwenye kinywaji bora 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 kuwahi kutokea. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niambie ndugu yangu. Mimi niko vizuri, lakini pia najisikia raha kwa sababu unapokuwa unatumia Vini Nkolomboka, maana yake unakuwa unatengeneza mazingira mazuri kwanza ya kutengeneza kujiamini, lakini pia kinakupatia nguvu na kuwa na uwezo wa kuweza kufanya maamuzi.
Yes. Ndio. Yes.
Ujue ni kinywaji ambacho kimetengenezwa na vitu vya asili.
Yeah.
Unazungumzia kuna asali, unazungumzia kuna tangawizi na vitu vingine vingi ambavyo vimekaa, na hivi vinakwenda kukupatia nguvu ya asilia 100%. Hii inakuwa ni natural energy. Yaani ni kitu ambacho unapata virutubisho na kupata na kutengeneza nguvu kwa kutumia vitu ambavyo havijachanganywa na kemikali kwa 100%.
Na chemic. Yes.
Kwa hiyo nguvu unayoipata ni nguvu ambayo inakwenda kuboresha afya ya akili, lakini pia na mwili, lakini kingine ni kupatia uwezo mkubwa sasa wa kuweza kujiamini.
Yeah.
Tunafahamu matatizo mengi na changamoto nyingi ambazo wako nazo wanaume kwa upande fulani, tunajua hizo, lakini watu wengi wamejaribu kutumia vitu vingi, wanatumia baadhi ya madawa, makemikali, wengine tumia supu ya nini, lakini nataka niwaambie kwamba unapotumia Vini Nkolomboka tayari wewe unakuwa umetengeneza mazingira rahisi ya kuweza kutibu kiu na kukata kiu, lakini pia kuweza kufanya uweze kuwa na nguvu na kutimiza majukumu yako kwa 100%. Kwa hiyo nachoomba kwamba hiki ni kinywaji kipya ambacho kimeingia Tanzania, na lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kwenda kufurahia hii burudani, kufurahia ladha halisi ya asali na tangawizi ambayo imetengenezwa Tanzania, lakini kubwa zaidi kwenda kusambaza upendo hasa kipindi hiki ambacho kinakwenda kwenye mwisho wa mwaka na kwenda kwenye sikukuu, ili watu wapate nguvu ya kuweza kusherehekea kwa uwezo, amani, furaha na upendo kutokana na ubora ambao upo katika Vini Nkolomboka, ambayo hii ni fahari ya Watanzania.
Yeah. Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo tunajivunia kweli kweli Vini Nkolomboka, kinywaji halisi kweli kweli chenye testi nzuri, kutumia rasilimali zile za asili na sio zile za kuchanganya changanya makemikali. Hapo unapata kilichokuwa bora zaidi. Sasa inapatikana madukani, hakikisha unapata pia Vini Nkolomboka ili kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa mujarabu kweli kweli. Dominic Salamba amezungumza, ni kinywaji ambacho kinatumia vitu vya asili kutengenezwa kwake kwa maana ya asali, lakini pia unapata tangawizi humo, na inaongeza nguvu. Lakini wale akina baba wale tumehangaika sana sisi wenye familia kuhakikisha tunarejesha heshima nyumbani, heshima ya ndoa imepungua.
Na watu hawajachelewa kwa sababu sasa hizi ni ingizo jipya mjini, ni new product in town.
Yes.
Kwa hiyo wale mawakala ambao pengine wanasambaza vinywaji mbalimbali katika mikoa yote Tanzania, ndio wakati wa kuweza kuchukua hiyo namba na kupiga simu ili wapate nafasi ya kufanya kazi na kuuza kinywaji hiki na kuweza kusambaza upande kwa Tanzania.
Yes. Yeah.
Na kuna ofa kubwa, yule ambaye atanunua zile katoni 100 anapewa katoni 15 bure za ofa, unapewa bure 15.
Yes. 15 za ofa.
Kwa hiyo kuona ni kwa namna gani, na hiki kimetengenezwa katika mazingira rafiki, kenye bora la juu, lakini pia kinataka kugusa kila Mtanzania, kwa maana bei yake ni rahisi, karibu na bure. Kwa hiyo kama uko Mwanza, uko Mbeya, uko Morogoro, uko Arusha, uko sijui Katavi, cha kufanya tu piga namba ya simu hapo chini, weka oda yako, utaletewa mpaka ulipo mkoani mwako. Lakini pia utapewa nafasi ya kupata zile bana kubwa, lakini pia utapewa nafasi ya kupewa katoni 15 bure pale utakuwa umenunua katoni 100.
Okay.
Kwa hiyo lengo letu ni kuwafikia Watanzania wote kwa muda mfupi bila kuchelewa.
Bwana, tunamaliza hivyo hapo kwa Nkolomboka Vini. Fanya hivyo ili uweze kuenjoy kweli kweli, na ofa hii ni kwa ajili ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Sasa iwai kabla mambo hayajabadilika bwana. Unashangaa Christmas na mwaka mpya inaisha, unaambiwa ukinunua crate 100 au pati zile 15 kwa kuwa ilikuwa ni ofa. Sasa mimi nakuachia wewe utimize wajibu wako. Dominic Salamba, turejee viwanjani na moja kwa moja tuende pale mitaa Twiga na Jangwani. Kipindi cha usajili hiki mambo mengi yanazungumzwa, lakini tuanzie hapa. Kwa nini Young Africans kwenye sajili nyingi wanawachukua wachezaji wa Simba? Na si kuwachukua tu, kuna nyakati pia kama hizi unashangaa anahusishwa na wachezaji wa Simba ambao wamekuwa tegemeo. Hapa kuna nini nyuma yake? Simba ni bora ama hatuelewi? Tueleze ambacho kiko nyuma ya pazia.
Nafikiri ni swali ambalo unaweza ukapata majibu mengi kwa wakati mmoja, kutegemea na engo ambayo unakwenda kuiangalia.
Ndio. Okay.
Lakini jambo la kwanza utasema kwamba tayari kuna mpishano wa kiuchumi. Unaona, tunasema ile financial muscle kati ya Simba na Yanga kidogo kuna mpishano, kwa maana kwamba Yanga ni kama wameweza kusogea mbele na wamekuwa na mazingira mazuri zaidi ukompea na Simba.
Yeah. Okay.
Ndio maana sasa inakuwa ni rahisi wachezaji wengi sana wa Simba kutamani na hata kuwa rahisi kushawishika kuja kwenye klabu ya Yanga, sababu unajua huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote.
Ya Yanga. Kwenda sehemu nyingine.
Yaani utoke sehemu moja ulikuwa unapewa shilingi 50,000, uende sehemu ya pili unapewa shilingi 50,000.
Yes. Okay.
Anayehama siku zote na hasa kwa kuhitajika, maana yake panakuwa pana ofa na vitu vingi vya ambavyo vya ziada kuliko kule alikoweza kutokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni issue ya financial muscle, kwamba Yanga kwenye siku za karibuni wametengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuaccommodate wachezaji wao na inaonekana.
Kutokea, okay. Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wengi wanatamani kuja kwenye klabu ya Yanga wakiamini kwamba watakwenda kupata vitu vingi, privilege nyingi ambazo maeneo waliopo hawawezi kuzipata. Jambo la pili ambalo unaweza kwenda kulizungumzia katika hilo swala, utakwenda kuzungumzia success, kwa maana mafanikio yale ya kimataji, zile trophy ambazo wako nazo. Yanga kwa siku za karibuni wameweza kudominate makombe yote ya ndani almost kwa miaka 4, na wachezaji wengi wanapenda kuchukua makombe kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
So ukienda kwa timu ambayo kwenye kila msimu inaondoka pasipokuwa na kombe na uoni pengine mipango mikakati ya makusudi ya kuweza kufikia malengo kwa haraka, wengi ambao wanakuwa wachezaji ambao wana ndoto kubwa, wana malengo makubwa, huwaga wanatamani. Hapa kati tunakumbuka kuna baadhi ya nyota walikuwa wanatakiwa na Manchester United, akakwambia hapana, siwezi kwenda kwa sababu sioni Manchester ikiwa ina mwelekeo mzuri, sioni wakiwa wanachukua makombe na pengine sioni wakiwa tena nguvu ya kuweza kushiriki kwenye klabu bingwa barani Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo ule uhakika wa mataji, uhakika wa kuweza kushinda michuano mikubwa, wakati mwingine unamvutia mchezaji aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Jambo la tatu utakalozungumzia ni mahusiano yaliyopo baina ya klabu ya Yanga na mashabiki wao. Kwenye miaka hii minne Tutazungumzia wamekuwa katika wakati mzuri sana, wamekuwa katika wakati mzuri sana, wamekuwa na ushirikiano, wamekuwa ni wamoja, wamekuwa yani wanafanya vitu vingi kwa pamoja, wanalia pamoja, wanacheka pamoja, na ile imekuwa kwenda kuongeza chachu na yale maisha hata timu nyingine wanatamani.
Okay.
Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya mechi wakiweza kwenda kwa motivate baadhi ya wachezaji wao, Dube mfano, lakini pia wamekuwa wakiwapatia zawadi ya fedha na vitu vingine, mara kuku, mara si mbuzi.
Yes.
Ile yote maana yake inakwenda kutengeneza society au jamii ambayo au ya kundi ambalo linakuwa lina furaha na linakuwa lina masikizano, kitu ambacho mtu yoyote angetamani kufanya kazi katika hayo mazingira. Kwa hiyo imekuwa ni jambo moja kubwa. Lakini jambo lingine la nne utazungumzia, tunasema ile uongozi mzuri, uongozi bora, uongozi ambao unaweza kujali na kusikiliza changamoto, matatizo ya wachezaji kwa moja ama nyingine.
Wachezaji wake, yes.
Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo imekuwa ni sababu ambayo inapelekea watu kuweza kutamani. Unajua wachezaji hawa sio kisiwa. Mashabiki na viongozi wakati mwingine wanaweza wakawa pengine wanahitilafiana, wakati mwingine hata wakashindwa kuelewana. Kila wachezaji ni vitu tofauti. Hawa wanazungumza, wanapiga story, wengine wametokea eneo moja, wametokea nchi moja. Kwa hiyo wanapokuwa wanazungumza wanakuwa na share life experience. Mkiwa kambini mnakuaje, inakuaje, kila kitu. Kwa hiyo inakwenda kutengeneza matamanio ya nyota kuweza kuona ya kumbe nikienda kwenye hii timu ninaweza kupata kitu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba Yanga wamekuwa bora katika maeneo mengi kwenye siku za karibuni, kile ambacho kinakwenda kuongeza ushawishi kwa wachezaji kutamani wawe sehemu ya kikosi cha Yanga ili kwenda kupata zile furaha, kupata zile benefit ambazo wenzao wanazipata katika swala zima la mpira wa miguu.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatujuza kwa nini Young Africans wamekuwa wakisajili nyota kutokea pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini si kusajili, tunakuhusishwa na nyota, na wakihusishwa inaweza kuchukua hata miaka miwili hivi, kama kwa Chama alihusishwa misimu kama miwili, msimu wa tatu akaenda kweli pale mitaa Tigwa na Jangwani. Lakini pia tumeona kwa Mohamed Hussein Tshabalala akahusishwa kama misimu mitatu hivi. Tshabalala kwenye usajili anasajiliwa Yanga, ligi inapoanza anacheza Simba, usajili anasajiliwa Yanga, ligi inapoanza anacheza Simba. Lakini msimu huu umepata kuona hayo yao yamekwenda kuwa chuma wamekibeba na wanatamba nacho. Kapteni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Salamba, kumekuwa pia na maneno kutokea kwa Simba sasa baada ya kuona Yanga wanachukua wachezaji wao, lakini wanasema pointi yao ya kwamba Yanga scouting yao ni mbovu, na ndio maana wanaisubiri Simba ifanye scouting alafu then waende wakachukua wachezaji kwenye timu yao. Na wengine wanafika mbali zaidi, wanasema Young Africans wanakwenda kuchukua wachezaji Simba ambao Simba hawana mpango nao, kwa maana ya viwango vyao vinakuwa vinaelekea ukingoni. Wametoa mifano mingi kweli kweli, wakiwa Clatous Chota Chama ambao Yanga hawakumtumia vizuri, Jonas Gerard Mkude ambao pia Yanga walimchukua hawakumtumia vizuri. Tafsiri yake Simba wakiwachoka Yanga wanawabeba.
Sasa ukisema Simba akiwachoka Yanga anawabeba, maanake Simba angekuwa ana mataji mengi ya ndani kuliko Yanga.
Okay.
Yaani kwamba kama Simba angekuwa anasajili wachezaji wakubwa, wale wachezaji ambao wanakuwa wamechoka ndio anakwenda kuachia Yanga, obviously aliyechoka hawezi kwenda kuzalisha kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Wewe si unaniuliza mimi waliochoka, mimi nawahitaji.
Okay. Yeah.
Wewe si unao ambao hawajachoka, lakini mbona tunapokutana mimi nakufunga mara sita bila wewe hujanifunga hata mara moja. Hasa hiyo concept inakuwa inakosa mashiko. Si unaelewa eh? Mpaka tutegemea kuona kwamba unachukua wachezaji wangu alafu mimi nakupiga kwa sababu unaochukua wale ni wale ambao mimi nawaacha ambao wamechoka, na mimi nakuwa nao ambao hawajachoka. Unaowachukua ni wale ambao hawana ubora, mimi ninao wenye ubora.
Yes.
Kwa hiyo tutakapokutana inatakiwa uniadhibu. Lakini toka ameanza kuchukua Yanga anamdominate Simba. Kwa hiyo kama kuchoka, manake wale wanaoachwa ndio waliochoka na wanaochukua Yanga hawajachoka. Hiyo ndio inakuwa ina make sense kwamba Yanga anawachukua wale ambao wana viwango vizuri, ambao hawajachoka, na anamwachia Simba waliochoka. Ndio maana wakikutana wanaweza kuwadhuru. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapozungumzia issue ya scouting, sawa?
Sawa.
Ukizungumzia issue ya scouting, na pia nitakwenda kuikataa kwa sababu katika miaka karibuni Simba amekuwa akisajili nyota wengi na kuwaacha kwa mkupuo. Yaani anasajili wengi, anawaacha kwa mkupuo.
Anaacha pia wengi.
Anasajili wengi, anaacha kwa mkupuo. Maana yake kumbe basi bado hajajua kipi anachokihitaji. Lakini kingine ujue kwamba usajili, mchezaji hatusajili tu kwa sababu ana jina zuri, kwa sababu ana uwezo mzuri. Unasajili ukireflect na namna yako ya uchezaji, Ndio mchezaji mmoja anaweza akawa sio mzuri sehemu moja, sehemu nyingine akawa mzuri. Mfano mzuri unaweza kuona mtu kama Israel Mwenda.
Nzuri, yes.
Alikuwa Simba, lakini hawakuona ile thamani alionayo. Akafika hatua akamwacha, akaenda Singida, akahangaika. Leo hii unapata kuzungumza hapa ni miongoni mwa walinzi bora. Na kama pangekuwa hakuna kona kona nyingine, leo hii tukitegemea kumuona yuko AFCON kwa sababu ana kiwango bora sana katika upande wa kulinda.
Bora sana, yes.
Na ameweza kuonyesha kwa wakati huu ambao tumeweza kuona. Kwa hiyo utagundua kwamba alikuwa hatumiki ipasavyo. Kwa hiyo wanashindwa kuwaunganisha wachezaji wao, wanashindwa kuwatengeneza na kuweza kumaintain ubora walionao. Ndio maana wanapoondoka kwenda maeneo mengine wanafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kinachowatoa wachezaji Simba ni kwamba kuna vitu vingi vya faida ambavyo Yanga wako navyo. Kwa nini haikuwa miaka ya nyuma sana? Unaelewa? Lakini pia Yanga wanaangalia vitu vingi. Ujue sio kila usajili ambao utauchukua unataka kwenda kukuletea effect, multi effect kwenye pitch. Wakati mwingine unasajili mchezaji kwa maana ya kwenda kuongeza multiplier effect kwa upande wa ile brand visibility, kwa upande wa kwenda kufanya wachezaji waweze kupata vitu vingine vingi, ni timu iweze kuwa na coverage kubwa, iweze kuwa na jina kubwa na vitu vingine vingi.
Yeah.
Ndio watu wameweza kushuhudia hata Cristiano Ronaldo anatoka katika ligi za Ulaya na kwenda kule Saudi Arabia. Usajili wake haukuwa kwamba aende kuwapatia Al Nassr mataji, lakini ulikuwa mchezaji ambaye wa kimkakati wa kwenda kuitanua ile ligi, na kuifanya kuweza kuwa ligi bora na kuweza kutambulika. Baada tu ya Ronaldo kuweza kwenda kule Saudia katika ligi yao ile ligi ikaenda kuongeza visibility. Hata Tanzania wengi ambao walikuwa haifuatilii sasa hizi wanaifuatilia, na imekuwa ni miongoni mwa ligi pendwa, na hata tumeweza kushuhudia baadhi ya media za Tanzania zikionyesha ile ligi.
Yes.
Lakini sio kwamba ligi haikuwepo, ligi ilikuwepo, usajili wa mtu mmoja. Kwa hiyo Yanga wanacheza ndani na nje ya kiwanja. Jua Yanga wana sponsor kutoka kwa Garibu. Garibu ana watu ambao wana mindset nzuri ya kibiashara. Unapokwenda kumchukua Chama, obviously unakwenda kuongeza namba za mashabiki. Sio tu wa Tanzania, sio tu wa Yanga, mashabiki wa Simba na kutoka Zambia wanakuja kuiangalia Yanga.
Yeah.
Yanga iliongeza mvuto baada ya kumchukua Chama. Mvuto maana yake nini? Watu wengi wakitamani kuweza kumuona, sababu kule Simba alikuwa na mashabiki wake wengi pia ambao alikuwa yuko nao kule. Wameweza kumchukua. Yanga ameenda Kenya, wamemchukua Duke Abuya, ameongeza visibility, ameongeza mashabiki kule upande kule. Yanga anakwenda South Africa, anamchukua mtu kama Skudu Makudubela. Hajaangalia tu impact ya kiwanjani. Leo hii inakuwa rahisi kuona kina Rushine, kuona kina Neo Maema na wengine wengi, yeye baada ya kumchukua nani?
Yeah.
Makudubela Skudu Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wanapiga nje na ndani ya kiwanja, wanaiangalia biashara, lakini pia wanaangalia namna ya kuweza kumaximize profit kwa kutumia nini, yani ambayo ni mfadhili wao Ghalib Said Mohamed. Kwa binafsi naamini kwamba ni sajili nyingine zinakuwa ni sajili za kiufundi, nyingine zinakuwa ni sajili za kimkakati ambazo wanakuwa wanazifanya. Leo hii hapa Yanga wanahusishwa kuweza kumchukua mtu kama Abraham Morris. Leo hii Yanga wanahusishwa kumchukua mtu kama Mpanzu na Kibu Dennis. Maana yake unapokwenda kuwachukua hawa tayari unakwenda kuvunja, kuvunja maelewano upande wa Simba. Utakwenda kutengeneza mgogoro baina ya klabu na mashabiki wao. Utakwenda kufanya kusio kuna utulivu. Tayari bwana kama umefanikiwa kibiashara, kwa sababu watu wakiwa hawako katika harmony ni ngumu kuweza kushikamana kwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba matatizo mengi ambayo leo yanatokea ni matatizo ambayo ya Simba, Yanga na bora wana create purposely. Kwa hiyo wanajua kucheza na Simba na kuweza kuwafanya muda wote waweze kuwa bize na kujibu issue za nini za Yanga kwa namna moja au nyingine.
Za Yanga
Ulikuwa juzi hapa amekuja Ally Kamwe anazungumza issue ya jasusi. Ilianza kama ni issue ambayo ni ya kawaida, ni utani. Imekuja kuzuiza kuwa ni very serious issue. Mpaka watu wametoka wanaungana kwenda kwenye kusoma dua. Ni kitu ambacho kwa kimeanzia sehemu ndogo tu. Kwa mpaka watu wanakutana, wanafanya mpaka press, wanataka kwenda kusoma dua, wanaandaa sehemu, maana tayari umeshawashughulisha. Huo muda wangeweza kufikiria vitu vingine vingi vinavyohusiana na klabu yao. Kwa hiyo Yanga wanaweza kucheza na Simba katika pande zote, kwa maana ya kwenye timu, lakini pia kwa maana ya kuweza kuwashughulisha kwa mambo mengi ambayo yatawafanya wawe busy na hizo issue kuliko mambo mengine ya msingi ya kuweza kuandaa timu yao.
na klabu yao. Yeah. Mimi nishukuru sana Dominic Salamba kwa ufafanuzi mzuri, na niseme tu tukutane tena nyakati nyingine, lakini nisisitize ya kwamba kwa sasa habari ya mjini ni Vini Nkolomboka. Vini Nkolomboka bwana, tunakuambia Nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Na kwa nini nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania? Kwa sababu ni kinywaji pekee ambacho kimetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili. Kuna tangawizi, tunaifahamu namna ambavyo tangawizi inapatikana, hii haina kemikali. Lakini pia tunafahamu namna ambavyo asali inapatikana, na ndipo hapo inatolewa na kutengeneza pia kinywaji hicho. Kwa hiyo
Na hata wale ambao wanaandaa hizi dawa za kawaida za miti na nini, hawezi kukuandalia dawa ambayo itakuwa inakwenda kuongeza nguvu za kiume wakati mwingine bila kuona anahusisha tangawizi, anahusisha iliki, anahusisha asali, anahusisha limao kwa moja kwa nyingine.
yes. Yes. Asali. Yeah.
Leo nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja Bwana Vuma, akawa ananiambia yeye waga anakuwa anachanganya, anachukua limao, sawa, akichukua limao anachukua zake asali, anachukua zake na tangawizi, anatia kwenye maji asubuhi ya vuguvugu, alafu anakunywa, sawa, kila siku asubuhi.
Yes.
Akasema ina faida mbili.
Yes.
Faida ya kwanza kwake yeye inakwenda kumpunguzia tumbo, kutoa kitambi.
Okay.
Jambo la pili inakwenda kufanya amsha amsha. Kwanza kuona kwamba hamna namna yote unaweza kwenda kufanya ukataka kutengeza vitu hivyo, aidha ni kutoa kitambi au whatever, bila kutajia iliki, tangawizi na asali. Sasa Vini Nkolomboka imevichukua vyote hivi, imekupatia kwenye kinywaji chake muhimu ambacho kinakupatia faida nyingi na kufanya uweze kujiamini, lakini pia kupatia uwezo wa kuwa na nguvu za kuweza kutimiza majukumu ya nje na ndani ya kiwanja. Nikisema ndani ya kiwanja unanielewa.
Yes, inafahamika vizuri. Basi mimi nikwambie tu sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba, amezungumza mengi na mazuri. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini Kolomboka Vin, unaambiwa nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania.
Nguvu Simba, fahari ya Tanzania. Rudia kama hujasikia.
Kolomboka Vin, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania.
Nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania.